Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunaambia Mungu ni asante kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia. Ni Mungu ambaye anatuongoza, ambaye anatutetea. Ni mengi ambaye Mungu anatupitisha ndani. Tuweke imani yetu kwake. Tumsadiki, tumtumainie, naye atatuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Samueli wa pili sura ni ya 5 mstari wa 17 hadi 25. Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, wote walitoka kwenda kumtafuta, lakini yeye alipata habari akaingia ndani ya ngome. Wafilisti walifika na kujitawanya kwenye bonde la Refaimu. Basi Daudi alimuuliza Mwenyezi Mungu shauri, "Je, niende kuwashambulia Wafilisti? Je, utawatia mikononi mwangu?" Naye Mwenyezi Mungu akamwambia Daudi, "Nenda, maana hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako." Basi Daudi akafika Baal Perasimu na kuwashinda Wafilisti. Alafu akasema, Mwenyezi Mungu amepita katikati ya adui zangu kama mafuriko ya maji yaendayo kasi. Kwa hiyo mahali hapo pakaitwa Baal Perasimu. Wafilisti waliziacha sanamu zao za miungu mahali hapo, naye Daudi na watu wake wakazichukua. Kwa mara ya pili Wafilisti walifika tena na kujitawanya kwenye bonde la Refaimu. Daudi alipomuomba Mwenyezi Mungu shauri, Mwenyezi Mungu alimwambia, "Usiwashambulie kutoka hapa ulipo, bali zunguka na kuwashambulia kutoka mkabala wa miti ya miforosadi. Na mara mtakaposikia vishindo vya gwaride kwenye vilele vya miforosadi hiyo, hapo jipe moyo, kwani nitakuwa nimetoka ili kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti." Daudi alifanya kama alivyoamuriwa na Mwenyezi Mungu, naye akawapiga Wafilisti kutoka Geba hadi Gezeri. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, wote walitoka kwenda kumtafuta. Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, wote walitoka kwenda kumtafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Unapopiga hatua katika maisha, unapojiongeza, Mungu anapokupigisha hatua, unapojiongeza, kuna watu wengi hawafurahii.
Kuna watu wengi wanasumbukana. Wakati uko tu bila kitu, wakati uko tu na maisha ya kawaida, wewe ni mtu tu wa kawaida, hauna chochote, nini na nini, uko tu pale. Wafilisti hawana shida na wewe. Hawakuoni kama ni wewe ni tishio. Hawaoni kama wewe ni chochote, hawashughuliki na wewe. Tuangalie Daudi. Daudi alipokuwa anachunga kondoo, hakuna mwenye alikuwa anashughulika na yeye. Hata Wafilisti hawakuwa wanashughulika na yeye. Walidhani ni mtu tu wa kawaida. Walidhani sio chochote. Si anachunga mbuzi, si anachunga kondoo, atatufanya? Hamna. Tumsifu Yesu Kristo. Ilhali wanakuangalia hivyo, lakini hawajui mpango wa Mungu. Hawajui mpango wa Mungu. Kuna watu wanakuangalia tu hivi, wanafikiria wewe ni mtu wa kawaida. Wanajua hakuna chenye unaweza wafanya. Hawajui mpango wa Mungu. Hawajui Mungu yuko na mpango gani na maisha yako. Hilo hawana taarifa. Hilo hawana nini? Taarifa. Hawajui Mungu yuko na mpango gani na maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Hawajui Mungu yuko na mpango gani na wewe. Hawajui na hawashughuliki na wewe, hata hawakuongelelei. Wacha uanze kupiga hatua katika maisha, watakusengenya vile umejifanya, vile umeringa. Wataongea tu na kufanya vitu vingi, ila hali walikuwa wanakuangalia tu kama atatufanya, atatupeleka, kwani ako na nini cha kutushtua? Lakini saizi wakati Mungu ameanza kupigisha hatua, wakati umeanza kusonga mbele, wakati kuna kitu kimeanza kuonekana ndani yako, ndio wataanza kuzungumza, ndio wataanza kushtuka, huyu mtu anasonga anaenda wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo uendelee kuishi maisha yako, lakini kuwa makini.
Kuna watu wanakutembelea, kuna watu ni marafiki zako, kuna watu mnakaa nao, unasema ni watu wazuri, ni kwa sababu hawajajua uko na anointing. Ni kwa sababu hawajajua uko na upako fulani ndani yako. Hilo wakilijua, wakijua uko na anointing, wataipiga vita. Tumsifu Yesu Kristo. Wataipiga vita kwa sababu wanajua anointing, upako utakufikisha mbali. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanajua kwamba ule upako ambao uko nao, yale mafuta ambayo umewekewa katika mikononi mwako na Mwenyezi Mungu yatakufikisha mbali. Watu wanajua hivyo. Kwa vile wanajua itakufikisha mbali, wataanza kuipiga vita. Wataanza kupiga anointing vita. Tumsifu Yesu Kristo. Wataanza kupiga anointing vita. Watapiga mafuta ambayo umepakwa vita. Watakusingizia mambo. Watajaribu tu kile ambacho wataweza katika uwezo wao kuhakikisha mafuta imetoka au imerudi chini au kuiharibia jina. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo unapokuwa anointed person kwa viwango vyovyote vile, kuwa tayari kupigwa vita. Kuwa tayari kupigwa vita. Kuwa tayari kufanyiwa mambo mabaya. Kuwa tayari. Kwenye somo letu la leo, Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, wote walitoka kwenda kumtafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Kinachowasumbua Wafilisti ni mafuta ambayo Daudi amepakwa kuwa mfalme. Kinachosumbua watu ambao wanakusengenya na kuongea vibaya ni mafuta ambayo umepakwa. Ni mafuta ambayo umepakwa. Jiulize, wakati hukuwa na anointing walikuwa wanaongea? Hapana. Wakati hukuwa na kazi walikuwa na kuongea? Hapana. Wakati ulikuwa tu mtu wa kawaida walikuwa wanaongea? Hapana. Lakini waliposikia umepakwa mafuta, kuna mahali unaenda kufika mpaka ukuwe mfalme. Daudi hajakuwa mfalme tayari, lakini ashapakwa mafuta, atakuwa mfalme. Wameanza kuumia. Haya mafuta imeanza kuwasumbua. Anointing imeanza kuwasumbua.
Anointing husumbua watu. Anointing husumbua watu wengi sana. Wanaposikia umepakwa mafuta, wanaposikia kuna jambo ambalo Mungu anafanya ndani yako, linawasumbua. Ulipopata kazi, ulipokuwa hauna kazi, hakuna mwenye alikuwa anaongea. Ulipopata favor ya kazi, ndio ameanza kuongea. Ila hali wewe huko unashughulika na wao, huko unashughulika na maendeleo yao, huko unashughulika na fedha zao. Tumsifu Yesu Kristo. Jua kuna wakati mwingine watu wanatushangaza. Wakati mtu hana kazi, hana chochote, hashughuliki na maisha yako ama ya wewe ama ya familia yako. Kuna pesa, kuna nini, watoto wanafanya kazi na nini, hashughuliki. Lakini yeye Mungu akimuanoint, akimfungulia njia, pate ka kazi, pate ka income, maneno yameanza. Oh, hatupei. Oh, hatujali. Oh, tukimwambia tufanyie afanyi. Shanga, kweli? Na hata hajafikia mahali ambako ninyi mmefikia. Ni kama mafuta tu kidogo kameanza kufanya kazi. Kwa hivyo tukae tukijua anointing, mafuta ambayo umepakwa. Watakaposikia umepakwa mafuta, watakuwa tayari kukutafuta. Mafuta inawasumbua, anointing inasumbua watu. Unaposikia wanakuja kukutafuta, hawakutafuti wakupongeze. Ndio maana hata ukifanya kitu kizuri, Wafilisti wale ambao mafuta yako inawasumbua hawatakupongeza hata kidogo. Hawataongea juu ya kile kitu kizuri ambacho umefanya, ile kazi mzuri ambayo umefanya, umefanya hivi, umepiga hii hatua, umepiga. Hawataongea kuhusu hilo. Wao kazi yao ni kukaa chini kuangalia jinsi ya kuharibu ya mafuta ambayo umepakwa. Kwa sababu shida yao ni tu wewe mbona wewe upakwe mafuta kuwa mfalme? Mbona sio wao? Mbona sio watoto wao? Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana watu kama hao, kwa mfano, kama umepakwa mafuta unafanya huduma fulani, nitumie huduma ya uponyaji. Watu kama hao, Wafilisti kama hao, ni sawa kwao hata wasije kupata huduma kwako, waende kupata huduma kwa mtu mwingine, na pia watoe huko sadaka zao nyingi. Na ikiwezekana wakija kwako, ikifanyika siku moja kuja kwako, usitarajie kupewa sadaka hata kidogo. Kwa sababu wanaona wanakuongeza, inawauma sana, lakini nje watatoa. Njia moja kukutafuta kiuchumi ili usikue. Ili usikue. Ukae tu hapo chini, maisha yako iwe stand still. Hawawezi kukusupport. Wao wanakutafuta wahakikishe uko chini.
Wahakikishe uko chini. Kwa hivyo alafu tukae tukijua kwamba Wafilisti wako na umoja fulani, maadui zetu wako na umoja fulani. Wote walitoka kwenda kumtafuta, wote, hakuna aliyebaki nyuma. Hakuna aliyebaki nyuma, wote walitoka. Jamani, unaposikia maadui wametoka wote, Wafilisti wametoka wote, wako na umoja fulani, yaani wanaweka nguvu zao pamoja, wahakikishe wamekuangamiza. Wanaweka nguvu zao pamoja, wahakikishe wamekuangamiza. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwe na Christian unity, na sisi pia tuwe na upendo, tukuwe na umoja wetu, ili hata Wafilisti wakiungana wanapata, na sisi pia tumeungana, tuko vizuri, tuko pamoja. Pale tumeungana, tuko pamoja. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba wakati umeanza kupiga hatua katika maisha, ndio Wafilisti watainuka. Wakati umeanza kusonga mbele, kwa sababu wanaposikia tu umepakwa mafuta kuwa mfalme, yaani hata watang'ang'ana waende wazuie usije ukawa mfalme, lakini unajua hawataweza. Hawataweza. Hawatakuweza. Kwa sababu sio wao waliokupaka mafuta, ni Mungu. Na tena sio wao waliambia Mungu paka Daudi mafuta. Hapana, Mungu alijua ni wewe anataka, ni wewe anataka umfanyie kazi fulani. Sasa hata Wafilisti wanapokupiga vita, wana waste time yao, hawawezi wakafikia anointing. Hawawezi wakafikia yale mafuta ambayo Mungu amekuwekea. Hawawezi kufikia mafuta ambayo Mungu amefanya nini? Amekuwekea. Tumsifu Yesu Kristo. Hawawezi kufikia. Na cha kufurahisha ni kwamba lakini yeye alipata habari akaingia ndani ya ngome. Tunaomba Mungu, wewe ndio umetupaka mafuta. Wafilisti wanapojikusanya, wanaposikia umetupaka mafuta, wanataka kututafuta. Hiyo habari itufikie mapema. Wanaotupangia mabaya, wanaotutakia mabaya, wanaotuongea mbaya, ikatufikia mapema kabla hawajatekeleza kile ambacho wanataka kufanya. Ikatufikie mapema kabla hawajatekeleza kile ambacho wanataka kufanya. Tumsifu Yesu Kristo.
Tuache hilo na likuwe ombi letu. Hilo na likawa ombi letu kwamba Mungu habari ikatufikie mapema na tuweze kujificha mahali ili watu wasije wakafikia anointing. Hii anointing ambayo Mungu ametuwekea iko na kazi yake. Wafilisti hawajui mbona Mungu alikupaka mafuta. Maadui zako hawajui mbona Mungu ameamua kukuinua wewe. So kuwa macho. Wafilisti walifika na kujitawanya kwenye bonde la Refaimu. Basi Daudi alimuuliza Mwenyezi Mungu shauri, je, niende kuwashambulia Wafilisti? Wakati Wafilisti wako mbele yako, washajitawanya na kufika kwenye eneo la kwako, uliza Mungu shauri, nifanye aje? Haya ni maisha ya sala. Omba Mungu akupe mwelekeo. Nitafanya aje mbele ya hawa maadui zangu? Omba shauri, omba mwelekeo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Naye Mwenyezi Mungu akamwambia Daudi, nenda, maana hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Amen. Wafilisti Mungu atawatia mikononi mwako, hawatakufanya chochote. Basi Daudi akafika Baal Perasimu na kuwashinda Wafilisti. Amen. Wale Wafilisti ambao walikuwa wamekuja kupambana naye aliwashinda. Alafu akasema, Mwenyezi Mungu amepita katikati ya adui zangu kama mafuriko ya maji yaendayo kasi. Tunaomba Mungu ufanye hivi. Watu ambao wanaotuongelea, ambao wameinuka, wanaotutakia mabaya, wanaoomba kila siku kwamba wasikie tumeisha, wasikie anointing imeisha. Mungu kapita katikati yao kama mafuriko ya maji. Kawamalize tu. Sasa tutafanya aje? Kwa sababu anointing haijamaliza kazi. Anointing itakani fanya kazi na inawasumbua. Kawatawanye, kawatawanya maadui, kawatawanya ambao hawatutakii mema. Kawatawanye, kawatawanye kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Wafilisti waliziacha sanamu zao na za miungu mahali hapo, naye Daudi na watu wake wakazichukua. Waliwatawanya kabisa. Kwa mara ya pili Wafilisti walifika tena na kujitawanya kwenye bonde la Refaimu. Ujue maadui hawachoki. Maadui hawachoki. Watu wa kukupiga vita hawachoki. Wakitumia hii mbinu, wakiona haijafaulu, wanakuja na mbinu nyingine. Kwa hivyo dumu katika maombi, dumu katika sala. Ona, wamefika mara ya pili. Dumu katika sala, dumu katika maombi. Unaposali Mungu ataendelea kulinda. Daudi alipomwomba Mungu, Mwenyezi Mungu shauri. Mwenyezi Mungu alimwambia usiwashambulie kutoka hapa ulipo, bali zunguka na kuwashambulia kutoka mkabala wa miti ya miforosadi. Zunguka, badilisha eneo na umsikilize Mwenyezi Mungu. Na mara mtakaposikia vishindo vya gwaride kwenye vilele vya miforosadi hiyo, hapo jipe moyo, kwani nitakuwa nimetoka ili kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Msikilize Mwenyezi Mungu, yeye ndiye anaenda kutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Kumbe unapopambana kupigana na anointing, inafika mahali Mungu mwenyewe anashuka anapambana na wewe. Unapopambana kupigana na watu ambao wamepakwa mafuta, inafika mahali Mungu mwenyewe anashuka anapigana na wewe. Wanapopambana kupigana na kile ambacho Mungu ameweka katika mkononi mwako, mali yako, huduma yako, kazi yako, mambo mengi yako ambayo Mungu ameweka katika mkono, Mungu mwenyewe hushuka na upambana na wao. Tunaomba Mungu kashuke. Anointing ilitoka kwako, hizi baraka zilitoka kwako, mwenyewe ukashuka ukapambane, katupiganie. Anointing ya mtu inapokusumbua na unaanza kupambana na yeye, kuwa tayari kupigana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu hataki anointing, hataki mafuta ambayo amepaka mtu yachezewe. Yachezewe. Kwa hivyo tukue macho. Daudi alifanya kama alivyoamuriwa na Mwenyezi Mungu, naye akawapiga Wafilisti kutoka Geba hadi Gezeri. Mungu alipigana. Wafilisti hawatakuweza. Hata anointing ikiwasumbua, iwasumbue tu, lakini wakijaribu kupigana na wewe hawatakuweza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba unatenda na kutenda kabisa katika maisha yetu. Nakushukuru kwa anointing, kwa mafuta ambayo wewe mwenyewe unapaka watoto wako. Umewapaka mafuta, umewaanoint wawe wafalme, umewaanoint wafanye huduma, umewaanoint wafanye kazi yako. Ila Mungu, Wafilisti, maadui, wale ambao hawatakii mema, waliposikia kuhusu hiyo anointing, kuhusu huo upako, anointing iliwasumbua, anointing imewasumbua. Kwa hivyo wametoka kuwatafuta hawa ambao umepaka mafuta ili wawaangamize, ili wawamalize. Naomba Mungu ukajidhihirishe mwenyewe. Naomba Mungu ukatoke na kutunza, kulinda anointing, kulinda mafuta ambao umepaka watoto wako. Wafilisti, maadui, wasije wakayafikia hayo mafuta na kuyaharibu. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba ikanene mema. Damu ya miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu, naomba ikanene mema. Anza kupokea ushindi na anza kupokea mema kutoka kwa tarehe ya Mwenyezi Mungu. Mungu akupiganie, Mungu akutetee, ili kile ambacho Mungu ameweka katika mkono mwako, hata watu wakiinuka, hata Wafilisti na maadui wakiinuka, wasikakifikie hata kidogo. Mungu kutana na mahitaji ya watoto wako, watetee na wapiganie katika maisha. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Tunashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea ushindi, endelea kutuombea ulinzi katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, tuombee.
Maana Wafilisti ni wengi ambao wanasikia vibaya kwamba tumepakwa mafuta. Ni wengi, maadui ni wengi wanaoona mafuta, wanaosikia kuhusu mafuta ambayo tumepakwa, na inawasumbua, inawakosesha amani, wanatoka kuja kutushambulia. Tuombe ulinzi, ulinzi wa mafuta, ulinzi wa huduma, ulinzi wa chochote ambacho Mungu ameweka katika mikono mwetu. Na tuombe pia ushindi, tupambane na wao, tuwaondoe kabisa. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.